Zabibu ni moja ya matunda ya kale zaidi duniani. Historia yake inaanza takriban miaka 6,000 hadi 8,000 iliyopita katika maeneo ya Mashariki ya Kale, hasa karibu na eneo la Uturuki na hata Iran. Wamisri wa kale walilima zabibu na kuzitumia kama chakula na kutengeneza vinywaji, huku Warumi na hata Wagiriki waliendeleza sanaa ya kilimo cha mizabibu barani Ulaya. Lakini baadaye zabibu zilisambaa hadi Afrika, Asia na hata Marekani. Hii ni kupitia biashara na hata ukoloni. Leo hii zabibu hulimwa karibu duniani kote, hii hasa katika nchi zenye hali ya hewa ya wastani. Umuhimu wa zabibu kiuchumi, kwanza ni zao la biashara linalouzwa ndani na nje ya nchi. Hutumika kutengeneza bidhaa mbalimbali kama juisi, zabibu kavu na hata bidhaa nyingine za chakula. Pia hutoa ajira kwa wakulima na hata wafanyabiashara. Lakini pia zipo faida za zabibu za kijamii, nazo ni sehemu ya lishe ya familia nyingi, hutumika katika hafla, sherehe na hata matukio mbalimbali. Kwa upande wa afya, zabibu zina virutubisho kama vitamin C, huimarisha kinga ya mwili, vitamin K husaidia afya ya mifupa na hata kulinda mwili dhidi ya magonjwa. Madini kama potassium husaidia afya ya moyo. Na mwisho kabisa, ningependa kutoa ushauri wa jamii kwamba tujenge utamaduni wa kula matunda mara kwa mara baada ya vyakula vya mafuta na hata sukari nyingi. Wakulima pia wafikirie kuwekeza katika kilimo cha zabibu kama zao la kibiashara. Wazazi wahamasishe watoto kupenda matunda tangu wakiwa wadogo, na pia wananchi waunge mkono bidhaa za ndani ili kukuza uchumi wa jamii. Kumbuka hii ni hashtag ya leo na jina langu ni Captain Omi.
Usikose kusikiliza hashtag ya leo kila siku Ijumaa saa 10 jioni ndani ya Dayo YouTube channel.